Bwana asifiwe. Haleluya. Basi jana tulikuwa na somo zuri lililotuambia juu ya malezi ya mtoto wa kiume. Lakini leo nina somo lingine ambalo linaweza likatusaidia vijana pamoja na wanandoa kwa namna fulani. Na swali tulio nalo hapa linasema, je, tunaendana? Je, tunaendana? Mara nyingi watu hawaoni uzito wa swala la ndoa. Unajua ndoa sio kitu cha kama cha kwenda dukani unanunua viatu vikikubana narudisha, au unampatia vinaye, au sio nguo unanunua unasema naona basi nafikiri sikuchagua vizuri, sitaivaa, unaiacha. Ndoa ni kati ya uchaguzi wa hali ya juu sana ambao mtu hapaswi kucheza nao. Unahusu maisha ya kudumu ya hapa duniani, lakini pia maisha ya milele ya mbinguni. Na kwa hiyo kati ya chaguzi ambazo mwanadamu huwezi kucheza nazo ni kuchagua mwenzi wa maisha. Yaani kati ya chagua vitu vingine vyovyote, kosea. Kosea hata namna unavyojenga nyumba. Kosea hata namna utakavyonunua sijui gari au kitu gani, lakini usikosee kuchagua mwenzi wa maisha. Sasa ninapozungumzia juu ya kuendana, nina maana gani? Unajua naposema kuendana, nimewasikia hawa vijana wakizungumza juu ya unene na urefu na kadhalika. Ni zaidi ya hayo. Napozungumza kuendana, sina maana kwamba mfike katika ndoa uniform mtaboa pia katika ndoa lazima tofauti, na zile tofauti ndizo zinazotusaidia kujengana. Mtu akiwa tofauti haimaanishi kwamba ni kuwa anakuwa tofauti ili ajazize ambacho huna au kuleta kuongeza uzuri wa vile mnavyoweza kuwa navyo. Lakini kuna wakati ambapo tofauti zile zinachangia katika kuharibu ndoa, na hizi tofauti ndizo tunapaswa kuziangalia. Wale unapotafuta mchumba au unapotafuta mwenzi wa maisha, unapaswa kuangalia zile tofauti unazoziona. Je, hizi ni tofauti ambazo zinaweza zikafanyiwa kazi? Tofauti ambazo tunaweza tukazistahimili? Ukiona ni kitu ambacho hata ungefanyaje hakiwezi kubadilika au si rahisi kustahimili, ni bora kuacha mapema. Na sasa vijana wanachokifanya mara nyingi, anaona binti amependeza, ametembea bichi, amemwona amependeza, ni kitu cha kawaida, anasikia moyoni kitu fulani kinafanya, anasema binti yule nimempenda. Na kwa sababu moyoni ameshakaribisha jambo fulani, hana nafasi, anataka kuharakisha, anaona huyu binti atanipita. Au akiona binti akisikia kijana anaimba vizuri kanisani, anafikiri mambo yote ya ndoa ni katika kuimba. Maana siku kikivurugana, hata hiyo sauti uliyoisikia hutakaa uisikie. Kwa hiyo ni bora kuchagua vizuri. Kwa hiyo kila mwaka wanandoa wengi wanatarikiana kwa sababu ya kutoendana. Kwa hiyo kabla ya ndoa ndio wakati wa kuangalia kama kweli huyu mtu tunaweza tukaendana, tunaweza tukasaidiana vizuri, tunaweza tukavumiliana, tunaweza hili tukavuka nalo kwa pamoja. Ila mnapoingia kwenye ndoa sasa, sio wakati tena wa kuangalia kama mnaendana. Ni lazima viatu ulivyovinunua vikae, kama vinabana uvivae. Na nielewa vizuri, kama kiatu kinakubana na wewe ulichagua kinachobana, ni lazima ung'ang'ane kikutoshe. Kwenye ndoa sio mahali pa kubadilishia, ila katika ndoa tunapaswa kustawisha sasa zile tofauti, tuzishangilie, sio watu wa Tengeneza. Katika Biblia kitabu cha Mwanzo sura ya 2 fungu la 18 neno la Mungu nasema Mungu akasema si vyema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Mungu alipowaumba wanadamu wa kwanza hao, aliwahakikishia kwamba aendane, alimletea kufanana naye, hakumletea ambaye alikuwa wale wanyama amewaona. Sasa leo tutaangalia funguo kama hapa nimeandika, nafikiri nimekosea, ni 7. Nimeandika funguo 6 kwanza, lakini ziko funguo 7 ambazo zinaweza kusaidia kuona kama ni huyu mtu tunaana. Ni vitu vya muhimu sana kuzingatia, mambo madogo madogo ya nzuri. Hata hivyo mwanamke na mwanamume tayari ni tofauti, kuna vitu tofautiana. Mmoja anaweza kuwa mwimbaji mzuri, mwingine mwimbaji sio kitu chake. Mwingine anapenda kutazama mpira, mwingine anapenda kusikiliza nyimbo. Sasa sio tofauti kubwa fanya watu mseme kwamba hatuendani, lakini kuna mambo ambayo nataka tuangalie. Jambo la kwanza, umri. Umri. Kwa nini tunazungumzia umri? Siku hizi watu wanasema age is just a number. Na wanaongea hivyo, unakuta kasichana kama miaka 18 anaolewa na rafiki wa umri wake ambao anawafurahia. Kuna vipaumbele anavyovifurahia. Wewe mzee wa miaka 50 utakimbizana saa ngapi na binti wa miaka 20? Akipata mtoto akisema baba nisaidie, huwezi kuharakisha kama angekuwa ana kijana mwenzake katika kumsaidia. Kwa hiyo lazima changamoto zipatikane. Nazungumza hivi hasa nikiambia hasa akina baba, baba anapata shida, labda anaachika au anafiwa na mke. Yeye ana miaka 60, anaenda kutafuta binti wa miaka 25. Baba unatafuta kifo, maana stress zitakumaliza, huwezi kukimbizana na kijana mdogo. Ili uangalie vizuri kwanza, angalia watoto wako wenyewe wanakukata chenga hata kwenye mitandao ya kijamii. Sasa huyu mke utamuweza? Humwezi. Halafu tofauti kubwa ya umri inaweza kusababisha kabisa kutoendana katika mambo na inaweza kuleta migogoro mikubwa katika ndoa. Kwa yule mwanaume anaweza kafa na stress akiona binti anasalimiana na vijana wenzake, anafikiri hawanamchukua, anajisikia hayuko, hapimi sawa sawa. Kwa hiyo wasiwasi muda wote haiwezi kuwa jambo rahisi. Watu wanasema miaka kati ya tofauti ya mwaka mmoja hadi mitatu inaweza kuwa miaka mizuri ambayo mko katika rika moja, na ikizidi sana usifike miaka 10 ya tofauti kati yenu, itawasaidia kuendana vizuri, hata mnajadili vitu sawa sawa. Kitu kingine ni elimu. Ninapozungumzia juu ya elimu sina maana kwamba sio nikuelezea. Ninapozungumza juu ya elimu ninazungumza kwamba watu wanakuwa na viwango tofauti vya elimu. Kinamna fulani wanaume wanajitahidi. Unajua wanaume anaweza akaoa mwanamke wa darasa la 7 na yeye ana PhD na bado akamleta mahali fulani na wakakaa vizuri na mwanamume asipate shida.
Lakini mwanamke mwenye elimu ya juu na aolewe na mwanamume asiye na elimu ya juu, tatizo kubwa limeanza. Mwanamke kwanza labda anaweza akawa na kiburi, anaweza akaona kwamba unavochangia kimawazo mnaweza usichangie sawa, halafu kampani yake yule mwenye elimu na asiye na elimu zinatofautiana, zinaweza zikaleta shida. Lakini pia wanaume wanajisikia duni, hasa anapo labda unapomchallenge kwa jambo fulani, anahisi umemdharau, hata kama hukumaanisha kumdharau, kwa sababu ule upeo wako wa kuelewa jambo huenda ni tofauti. Shughuli zenu zitatofautiana sana, maana wale unaochangamana nao ni tofauti na vinaweza vikaleta kuwatenganisha katika ndoa, badala ya kukaribiana zaidi mtatengana. Kwa hiyo sina maana kwamba mtu akiwa na elimu kubwa na wewe una elimu ndogo labda huyo asiwe chaguo lako, ila ninachokisema kwamba tambua kuna uwezekano wa kuwa na tatizo, na hivyo kabla unapoamua kuingia kwenye ndoa uingie ukijua kwamba ulichagua. Jambo lingine ni afya. Kitabu cha Yohana sura ya pili, Yohana wa 3 fungu la 2 anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa katika afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Unajua, uangalie afya ya mwenzi wako mtarajiwa. Je, kuna magonjwa ambayo ni ya kurithi? Je, kuna changamoto za kiafya ambazo unajua kwamba katika ndoa utaendelea kukabiliana nazo? Ili kama kweli utaamua kumchukua, usimchukue kwa sababu umemhurumia, umchukue kwa sababu unataka kujenga nyumba pamoja na yeye, na kuna vitu ambavyo ni vizuri kwa huyu mtu vinavyozidi ile hali mbaya ya afya unayoiona na umejipanga kukabiliana nayo. Lakini vinginevyo ujadili vizuri. Ndio maana tunasema usikute msichana au kijana kwenye Facebook au mitandao ya kijamii ukajenga urafiki na kusema mkapanga na habari ya ndoa kabla hamjajadili mambo yanayohusu vitu vya muhimu kama afya. Yaangalie, kwa sababu vile unavyojisikia katika moyo hutaweza kujisikia baadaye ile mhemuko ukiisha. Kwa hiyo ingia kwenye ndoa kwa kufikiri, sio kwa kutumia mhemuko. Binti anasema ananijali, amekuletea ua kwenye Valentine, amekutumia message za furaha na vitu kama hivyo. Nenda zaidi ya hapo, nenda kwenye kina, angalia vitu vinavyoleta maana katika mahusiano baada ya ndoa, maana hiyo hali mlio nayo haitadumu mnapoingia kwenye majukumu ndani ya ndoa. Jingine linalopaswa kuangaliwa kwenye afya, usiangalie tu afya ya ambazo changamoto za kiafya alizo nazo yule mtu, angalia hata tabia za kiafya. Mwingine unaona ni mlevi, unasema tukishaoana ataacha. Unaona hana mpango, hashughuliki, hajishughulishi kimwili. Unaona mazoea ya kula, anakulaje, anakunywa nini. Angalia hivyo vitu, hizo tunaita the red flags. Hivyo vitaweza kuwepo katika familia, na kama inawezekana kuvijadili na anaweza kuviacha na unaona inawezekana, basi kazi kwako, lakini habari ya afya ni ya muhimu sana kuijua. Jambo lingine ni utamaduni. Kuna hapa ndani ya nchi yetu kama Tanzania, tamaduni zetu zinafanana fanana, na habari ya ukabila sio shida. Watu wanaweza kuoana kutoka kabila moja hadi jingine, na hata katika nchi hii Afrika. Lakini kuna tamaduni ambazo unaweza ukajikuta umekwenda umechangamana na mtu ambaye mmetofautiana sana, na tamaduni hizi zikaleta mgogoro. Ninapozungumza tamaduni, ninakwenda mbali zaidi ya kuwa kabila au taifa, kwa sababu au hata rangi. Kuna watu wanaweza kuwa wa rangi mbili tofauti, lakini wamekulia na kulelewa katika mazingira yanayofanana, wanaweza wakamudu ndoa pamoja. Lakini unakuta umeleta mtu ambaye utamaduni wake ni tofauti, anakuambia mimi hakikisha wazazi wako hawaingii nyumbani kwangu, mimi sisi ni sisi wawili. Kiafrika hilo wapi na wapi?
Haliwezekani. Kwa hiyo angalia yale mambo ambayo ni magumu yanayopaswa kushughulikiwa katika tamaduni, muyafanyie kazi kabla ya kuoana. Vijana wetu mara nyingi akienda huko Ulaya au akienda nje anabanwa na visichana, lakini hivi visichana havijui kwamba Afrika kukoje. Wakifika anaona mambo ni mlima. Jambo lingine ni maadili ya familia. Kitabu cha Ezekiel sura ya 16 fungu la 44 na 45. Hebu kasome hilo fungu, lakini kwa ufupi nasema kama mama wa mtu alivyo ndivyo na alivyo binti yake. Angalia hawa watu wanaishije. Huu ni mfano hasi katika familia. Hawa watu wana ukarimu, wanashirikiana, wengine wana ushirikina, wengine wana tabia hawapatani na majirani. Wewe ukimleta kwako ataendeleza kile kile alichokiona kwao. Ninapozungumza hivi sina maana kwamba watu wote lazima wawe hivyo. Kuna wengine wanaweza kuwa wacha Mungu katikati ya watu ambao si wacha Mungu. Timotheo tunaambiwa kwamba alikuwa kijana mcha Mungu kwa sababu alijifunza kwa mama yake na bibi yake Loisi, walimfundisha. Kwa hiyo angalia huyu unayemleta anatoka wapi, wazazi wake wakoje, ndugu zake wakoje, maisha yao, mtindo wao wa maisha ukoje. Wewe akija kwenu, akija kwako, mnaweza mkakubaliana katika yale maadili ulio nayo kwenu na yale ya kwao, kwa sababu mnakutana mkiwa mmekomaa. Nakumbuka mhubiri wetu alisema mnakutana mkiwa wote na meno 32, kukunjwa si rahisi. Kwa hiyo chunguza. Kwa hiyo nyumbani ambapo watoto huona mifano ya kuiga, mifano mizuri, viwango vya tabia. Angalia hata wazazi. Je, hawa wazazi wanaelewana? Wana mahali pazuri pa kujifunza? Au huyu baba yake na mama yake ni ndoa ya ngapi ambayo wako nayo? Kwa hiyo kama nilivyosema, kuna watu pia wanabadilika. Kama mtoto Yosia, tunajua alizaliwa kwa wazazi wajeuri, wazazi waasi, wazazi wapagani waliomwacha Mungu, lakini Yosia akaja akawa mcha Mungu. Kuna tofauti kama hizo, lakini ni jambo la kuzingatia na kuliangalia vizuri. Jingine ni haiba. Haiba tofauti. Kuna haiba kwa ujumla kuna nadharia nyingi za kuelezea haiba, lakini tuchukue hii haiba, hii nadharia ambayo ni common. Labda unayempenda, unampenda kwa sababu labda ni sanguine, ni mcheshi, ni mtu muwazi, mzungumzaji, mwenye mvuto ambaye kila mmoja anamfurahia. Na wewe kwa sababu ni mkimya, huyu mtu anakuvutia, na yeye kwa sababu wewe unamsikiliza, anaona hamgombani stage, kwa hiyo mnafurahiana. Lakini mkiwa kwenye ndoa, hili linaweza kuwa shida. Unaanza kumuona kama anaropoka, unaanza kuona kama huyu mtu jamani, si utulie. Na mwingine anakuona kama wewe ni maiti, maana huongei hata kuongea. Inaweza kuwa sababu ya kufanyaje, ya kugombana. Ila sasa kama unaona hiyo ni hali unaweza kuimudu, basi endelea, lakini ujue hili ulichunguze. Mwingine labda ni choleric kama Paulo, anataka kazi kwa bidii, anafanya kazi kwa vitendo na ni mwenye maamuzi thabiti. Uangalie kama wewe utastahimili na unaweza ukavumilia huyu mtu ambaye anataka kwamba ufanye anachotaka, anafanya maamuzi yeye mwenyewe na ana bidii, basi fanya. Lakini kama wewe ni mzembe kwa mfano, hamtaelewana na huyu mtu. Mwingine labda ni huyu phlegmatic. Phlegmatic ndio wale wakati mwingine anaweza kuwa mvivu mvivu, lakini ni mtu wa amani, mtulivu, anaunga mkono kwa amani. Huyu mtu akiwa na choleric labda inaweza kuwa ni shida, lakini ni lazima mjadili vitu hivi mjue. Au mwingine haiba yake ni ya melancholy kama Musa.
Ni mchambuzi, ni mwenye hisia, ni mbunifu, ni mtaratibu, ni mtu wa kuangalia vitu kwa kina. Hata pesa ndani ya familia anazihesabu vizuri, anaziangalia, anapangilia bajeti vizuri. Lakini sanguine yeye ni mtu wa kufanya haraka, hata anasahau vitu vingine alivyoviweka. Kwa hiyo angalia kwamba huyu ninayemuoa ana haiba ya namna gani, personality yake ikoje. Sasa ni jambo gani la kushauri ikiwa bado hujaolewa wewe au kuoa? Pima tofauti hizi kwa makini, ziangalie kwa makini kabisa. Bora uvunje ndoa, uvunje uchumba kuliko kuvunja ndoa. Na pata ushauri, sikiliza watu wazima, sikiliza wazazi wanakuhitaji takia mema, usifuate mihemko. Lakini kama umeshaolewa au kuoa, basi heshimu hizo tofauti mlizo nazo, ona mtakavyozifanyia kazi, usiache. Lakini kuna ufunguo mkuu, tumezungumzia juu ya funguo 6. Ufunguo mkuu huu ni umoja katika imani, kukubaliana katika imani. Waisraeli katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati waliambiwa kwamba wao wanamwogopa Mungu, kwa hiyo hawakupaswa kuolewa na mataifa mengine au kuoana na Wakanaani waabudu sanamu. Na Biblia inatuambia katika kitabu cha Wakorinto sura ya 6 fungu la 14 kwamba msifungiwe nira pamoja na wasioamini. Ndio maana huu ufunguo ni wa muhimu sana, kwa sababu mtu anapokuwa ameongoka, yale mambo mengine mengine anaweza asiwe nayo, hata kama labda ametoka kati ya watu ambao huenda ungewatilia mashaka. Mwenzi mmoja anapomtumikia shetani na mwingine anamtumikia Mungu, kuna kuwa na shida kabisa, hamwezi kuendana. Ni lazima mkubaliane namna mtakavyolea watoto, namna mtakavyomwabudu Mungu kwa pamoja. Usitumie uchumba kama kuongoa. Usiseme kwamba nafanya uinjilisti nilete alafu nitarekebisha. Usifanye hivyo. Fanya kama unashuhudia, shuhudia tu, lakini sio kwa sababu ya kutaka kufanya uinjilisti wa kuleta nyumbani kuoa au kuolewa. Tengeneza vizuri kabla hamja angalia watu ambao mnakubaliana kiimani. Hili pia ni la kuangalia vizuri. Kuna watu mnaweza mkawa mnakubaliana kiimani, ukaangalia umeona huyu anahubiri, huyu anafanya vizuri kanisani, anawahi kanisani, ukasema kijana si ndio huyu, binti si ndio huyu. Nataka niwaambie sio kila mwanadini ambaye pia mnaendana. Wanadini watu wanaweza kuwa wacha Mungu, lakini tabia tofauti, haiba tofauti, vitu vingine tofauti. Hivi vitu pia uviangalie. Sasa jiulize kwamba wewe ni sehemu ya familia ya Mungu, na yule unayemtaka ni sehemu ya familia ya Mungu, na mnaweza mkawa wote wawili kama sehemu ya familia ya Mungu. Kijana mmoja akaandika kwenye mtandao wa kijamii akasema, mimi natafuta mwanamke mrembo, chapakazi, mwenye elimu, mwenye upendo, mama mzuri kwa watoto wangu, mcha Mungu. Akaorodhesha orodha ya vitu pale. Sasa kuna mwingine akacomment akasema, kaka wewe kati ya hayo yote una mangapi? Ndivyo alivyoulizwa. Kwa hiyo hili ni swala la kujiuliza kila mmoja. Wewe ikiwa unahitaji binti mzuri, unahitaji kijana mzuri, anza kujitathmini ili unapoingia kwenye ndoa, mnapofungua furushi la kile ulichokuja nacho, kila mmoja awe na mchango wa kuleta vitu bora katika ndoa. Vijana, ninapenda kuambia kwamba msiharakishe. Usiharakishe kwenye ndoa kabisa. Si maanishi kwamba chelewa, lakini tumia akili unapochumbia. Usitumie tu mhemko. Omba sana, kwa sababu unapoomba Mungu anakuelekeza. Na ukioa au kuolewa kulingana na chaguo la Mungu, basi Mungu atakushikilia na Mungu atakupatia ushindi, atakuwezesha. Utamwambia Mungu, wewe ndio ulinichagulia hili jambo, nisaidie, na Mungu anaweza kafanya. Kwa hiyo, na unapoomba usiombe kwa sababu umemuona kijana au umemuomba binti, umemuona binti, ndio wanasema kwamba unaomba umefungua jicho moja, unasema lakini yule Mungu ukinipa yule.
Basi hilo sio ombi ambalo Mungu anataka. Mungu anataka tumwamini, tujue kwamba ana uwezo kutuchagulia kitu kizuri. Tuombe. Baba Mungu wa mbinguni, tunakushukuru sana